Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum. Aljanna, aljanna, aljanna tahta aqdami lummahat, pepo kama unaitafuta basi ipo chini ya nyayo za akina mama, chini ya nyayo za mama aliyekuzaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina linsana biwalidaihi, hakika sisi tumemuhusia mwanadamu aishi vyema, aishi vizuri na wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu kurha, mama yake mzazi amebeba mimba yake kwa tabu na uchungu. Wa wada'athu kurha, na akamzaa vile vile kwa tabu na uchungu. Mama mmoja amewasia nami moja kwa moja, ananiambia hivi, zingatia ewe msikilizaji. Mama huyu anasema hivi, wallahi tallahi, malezi ya baadhi ya watoto ni machungu kuliko uchungu wa kuwazaa. La ilaha illallah. Labda au huenda watoto hawa, ndugu yangu Muislam, hawaelewi au hawajui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, inna Allaha harrama alaikum uquqa lummahat, hakika Mwenyezi Mungu amekuharamishieni kuwaasi, kuwatendea vibaya mama zenu, amekuharamishieni kuwatendea vibaya mama zenu, mama waliokuzaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuja ulizwa na mmoja miongoni mwa sahaba, man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, ni nani mwenye haki zaidi niende naye vizuri kimaisha? Mtume akasema ummuk, akasema mama yako. Kisha sahaba yule akamuuliza ni nani tena ya Rasulullah? Akasema ummuk, akasema mama yako. Akasema kisha nani ya Rasulullah? Akasema ummuk, mama yako, tena mama yako, tena mama yako. Kisha akasema man thumma man ya Rasulullah? Akasema abuk. Kisha akasema baba yako aliyekuzaa. La ilaha illa. Hizi zote zinaonyesha haki ya mzazi ambaye aliyekubeba wahnan ala wahnin, amekubeba katika mimba yako ikiwa anapitia maradhi baada ya maradhi. Imefikaje hadi mzazi wako aliyekubeba miezi 9 katika tumbo lake, tabu baada ya tabu, maradhi baada ya maradhi, uchungu baada ya uchungu, kisha kakuzaa kwa uchungu, unakwenda kumuasi na kumtendea vibaya, mpaka inafika mzazi kusema kulea baadhi ya watoto ni uchungu kuliko uchungu wa kuwazaa. Ewe mtoto, zingatia kwamba mlango wa pepo haupatikani kama utakuwa unamuasi mama yako au unamtendea vibaya. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha ibada ya kumwabudia yeye Jalla Jalalu na kuwatendea wazazi wawili wema, akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Na Mwenyezi Mungu ametoa amri, ameamrisha, amefaradhisha kwamba usimwabudu isipokuwa yeye Jalla Jalalu, na wazazi wawili watende wema. Zingatia kwamba pepo haipatikani hadi kwanza urudie katika miguu ya mama yako, umuombe samahani na umtendee wema, na uhakikishe kwamba mama yako umemwongezea furaha baada ya kuwa umemwongezea karaha. Yule sahaba aliyemwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, nimekuja ili nishiriki na wewe katika jihadi. Mtume ikiwa nimeacha wazazi wangu wawili wanalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, je, twende tukapige jihadi waache wazazi wako wanalia? Hapana. Akamwambia, rudi, irja faadhikhuma kama abkaitahuma, nenda kawachekeshe, kawaingilizie furaha na burada kama vile ulivyowaliza. Zingatia uzito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alipozungumzia madhambi makubwa akasema waquqa alwalidaini, vile vile na kuwaasi na kutowatendea wema wazazi wawili, moja miongoni mwa madhambi ambayo yanazuia mtu kuingia katika pepo ya Allah. Sasa kama unatafuta pepo kwa rafiki zako, huko haipo. Pombe huko haipo. Katika mukhaddarati, katika madawa ya kulevya, huko pepo haipatikani. Inapatikana urudi katika kuwatii wazazi wako wawili, hasa mama. Nani kama mama? Mkono kwa mkono hadi peponi.